Good. All the time. And that is his nature. Na bado. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi Mungu narudishia shukrani kwa yale yote ametenda siku ya leo. Mimi nimepokea, sijui kama wewe umepokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakika we are new people, new creation. Hatuendi vile tulikuwa tumekuja. Praise the name of the Lord. Hakika ni wema, ni Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. I'm really humbled. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana akinena ananena, akiendelea na kuweka muhuri yale anaenda na kutenda na yale ataendelea na kutenda miongoni mwetu na ndani yetu. Bwana asifiwe. Na nitasoma hili neno, hatutalisoma mpaka mwisho. Wewe mwenyewe utaenda kulisoma na kuconcentrate on it. Bwana asifiwe. But tukiangalia hili neno linaambatana hakika na vile Bwana ameendelea na kunena nasi this morning. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ni ya muhimu, and in the morning nimeshare tu kidogo hapa with the young people we were speaking with here. Bwana asifiwe. Na ni neno ambalo hata nami nimeshangaa Bwana aliposema to share. Bwana asifiwe. But let us go to Proverbs 3. Praise the name of the Lord. Let us go to Proverbs 3 because leo ni mafunzo, ni kuendelea na kusimamishwa na kuelekezwa na Mungu kulingana na vile anaona inafaa na kulingana na vile anatutazama. Bwana asifiwe. Na katika Proverbs 3 au Mithali 3, Bwana akinena hakika anataka uaminifu ndani yetu, ili nasi kile amekuja kukitimiliza ndani yetu kidumu na kiishi. Praise the name of the Lord. Kile ambacho amekuja kufanya na ametenda siku ya leo tukidumishe, tusije tukakipoteza. Praise the name of the Lord. Na hebu tukasoma tu hili neno kidogo, tutaenda sana tusikie vile Bwana amenena nasi. Kama uko pale Proverbs 3. This from 1. Let's start from 1. Because tunaendelea na kuwekewa muhuri. Tembea na Bwana. Read for us, brother.
Mũrũ wakwa, menya gũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa. Ngoro yaku ta nĩĩikaragĩrie maathani makwa o wega. Thima-rĩ, magakuongererithia ũraihu wa matukũ, ũgĩtũũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage o na thayũ.
Nasifiwe. Praise the name of the Lord. So Bwana anaendelea na kuweka muhuri, anaendelea na kutuhimiza. Amen. Ameongea nasi, amefanya yale yote amefanya. Mimi for me nasikia nikiwa mpya, nimesikia nimefunguliwa, nimebarikiwa na nimeinuliwa. Anaendelea na kutuhimiza. Mũrũ wakwa, my son, ni wewe ananena na wewe. Amen. Ananena nami, anaongea na wewe. So msikie vile ananena na wewe. Wewe uliye mwana wake, wewe ambaye alikununua na akalipa gharama kubwa. Neno linasema nini kwa Kiswahili? My son, mwanangu,
Mwanangu, usiisahau sheria yangu.
Tusije tukasahau sheria ya Bwana. Hivyo ndio anataka. Yes, ametenda. Kumbuka tumeendelea nasi na kuambiwa haya na haya na haya. Anatenda, tusirudi nyuma. Anatenda, tusichukue hii tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ndivyo amenena nasi asubuhi ya leo? Na kila akituambia anatuambia vile anataka tufanye. Amen. Na ndio neno linatuambia nini saa hii? Mwanangu, usisahau sheria yangu. Ametupatia onyo, ametuambia vile tufanye, tusisahau. Amen. Mistake ile huwa kubwa ni kusahau. Praise the name of the Lord. Makosa ile huwa na mwanadamu, na ndio umeona tumeambiwa hata kuhusu wana wa Israeli. Ilifika mahali wanafanya nini? Wanapinduka hata wanalilia Moses. Bwana asifiwe. Wanatukana Moses. Tumeongeleshwa hayo yote na Roho hapa mahali. Praise the name of the Lord. Ni kwa nini? Kusahau. Amen. Kusahau ndio hatari. Mwambie mwenzako usisahau. Amen. Tunaambiwa usisahau nini?
Mwanangu, usiisahau sheria yangu.
Sheria yangu.
Bali nini?
Bali moyo wako uzishike amri zangu,
Bali tukubali kushika amri zake, tukubali kushika direction yake, tukubali kushika mwongozo wake. Amen. Bwana asifiwe. Sheria za Mungu huwa sio za kufinyilia, huwa za kutusimamisha katika mahali anataka tusimame, huwa za kutusaidia tutembelee katika njia zilizo zake. Bwana asifiwe sana. Huwa za kutuongoza sisi ili tusije tukapotelewa na yale ambaye yeye ametupokeza. Bwana asifiwe. Neno linaniambia he's the way. He's the way. Yesu ndio njia. Na yale yote ambayo unahitaji kujua, fata Yesu. Sikiza Yesu vile amekuambia, sikiza Yesu vile ananena, sikiza Yesu vile alituambia tutende. Na wakati wote tutakayeweka yale maagizo ambayo tulipatiwa, hakuna siku tutapotelewa na chochote kile. Praise the name of the Lord. Na ndio unaambiwa, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Mwambia moyo wangu, we ngoro yakwa. Daudi alikuwa usema mara nyingi, wewe moyo wangu, wewe moyo wangu. Tukisoma katika Zaburi mara nyingi, Daudi alikuwa akiaddress moyo wake. Amen. He used to address himself. Kwa hivyo hata na wewe ukiona saa ingine ni kana kwamba unatoka katika njia za Bwana, address yourself. Bwana asifiwe. Wire no wirira we ngoro yakwa gatha Jehova, we ngoro yakwa andikira. Talk to yourself. Praise the name of the Lord. Na wakati ambapo unakuwa ukikiri yale maneno, yatakuwa yakija na yanahuika, yanakuwa hai ndani ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Number 2 anasema nini?
maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Si ametuambia anafanya hivyo. Lakini angalia, lazima nasi tutii, tutembee kama vile ametuagizia. Sababu wakati ambapo tutatenda yale, zitatuongeza wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Length of days, long life, peace shall they add unto thee. Hallelujah. So wakati ambapo tunatembea, tunaingiana na Kristo, tunatembea na Kristo, yeye aliye Prince of Peace, mfalme wa amani. Hallelujah. Tutakuwa na amani, tutakuwa na furaha, tutakuwa na wingi wa miaka. Hello? Na sio miaka ya uchungu, sio miaka ya kilio. Hallelujah. Sio miaka ya kulia, ni miaka ambayo kuna neno tulisoma inatuambia kwamba utakuwa ukitembea uko keti uzeeka, but utakuwa ukitembea, unaenda mahali unakaa na furaha, hata kwa broti huko na amani kule, na uko na miaka umebeba na gunia. Amen. Lakini tumtii. Amen. Tukae katika ile njia ya yeye, njia na ambaye yeye ni mfalme wa amani. Bwana asifiwe. Na wakati ambao tutatembelea katika yeye njia, kwa ile njia ambayo ametuonesha, yeye mfalme wa amani atatamalaki kwa maisha yetu. Tutakuwa na length of days, miaka mingi na miaka ambayo imebarikika, miaka ina amani. Amen. Si miaka ya kilio, si miaka ya huzuni, sio miaka ya harambee ya dawa ya kufanyiwa nini ati ndio. Miaka umebarikiwa, watoto wako wanafurahia uzee wako. Amen. Miaka iko na amani, kuna furaha, hata watoto wakija kukuona wanapata mzee mzuri amekaa vema. Haleluya. Bwana asifiwe. Anapata hapo shosho wengine amekaa vizuri, mshosha ako na nguvu, hakuna kilio, hakina huzuni. Miaka mirathime. Amen. Bwana asifiwe. Na ndio anatuambia, my son, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongeza wingi wa siku. Praise the name of the Lord. Wewe ukianza kutembea na Bwana, ukianza kutembea, si katika ati unajificha watu wasione tabia zile uko nazo, si ati unajificha kanisa watu wasione. Mahali popote uko, mahali unatembea, wewe watu wa kanisa wako, wewe mtu anakujua yuko, lakini haijalishi pale uko, unajua Yako, na anakuangalia kama wewe unamtii yeye, unatembea kulingana na amri zake, unatembea kulingana na vile yeye amekuambia utembee. Praise the name of the Lord. Naye anakuambia miaka utaongezewa, miaka ya uzima, length of days, long life and peace. Praise the name of the Lord. Length of days, long life, si life ya huzuni na kilio, and peace shall they add to thee. Endelea number 3.
Ũtugi na ũhoro wa ma-rĩ, ndũkanareke igũthame, ciĩoherere ngingo, ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro.
Ehe. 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 Ehe.
Weka ũguo, no ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ.
Ehe. Ehe. Listen, listen to that. Thoma rĩngĩ na Gĩkũyũ bado.
Ũtugi na ũhoro wa ma-rĩ, ndũkanareke igũthame.
Ehe. Ndũkanareke ciĩke atĩa? Ũtugi na kĩ?
Ũtugi na ũhoro wa ma, ndũkanareke igũthame, ciĩoherere ngingo,
Yes. Ehe. Wĩyoherere kũ? Kwa hivyo zinakuanga hapa mbele saa yote. Ũtugi na ũhoro wa kĩ? Haya.
ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro.
Na kũu kũrũ wandĩkĩte wega mahali haitatoka. Yes.
Weka ũguo, no ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo
Ehe. Ũtuĩke wa gwĩka atĩa? Kwendwo na ũgĩe gĩtĩo. Yes.
maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ.
Maitho-inĩ ma Ngai na andũ. Hallelujah. Kwĩyendithia kwĩyendithia. It shall be automatic. Praise the name of the Lord. Soma kwa Kiswahili.
Rehema na kweli zisifarakane nawe.
Rehema na kweli. Let not mercy and truth forsake you. Rehema na kweli, mercy, ukweli. Hallelujah. Rehema ni huruma. Ama mercy, rehema, forgive. Okay. Ya rehema na nini?
Na kweli zisifarakane nawe.
Na kweli. Usije ukawacha rehema na kweli. Hallelujah. Rehema na kweli. And I think that's something we were discussing the other day. Because if saa yote ni kiubaya, kitu kina kanga kwa hapa, usamehe. Oh, lakini si mtu alinifanya hivi. Lakini si. Hallelujah. Na wewe neno imetuambia vizuri sana. Rehema za Mungu ni mpya kila nini? Asubuhi. His mercies are new every morning. Na zinakungojea wewe. Lakini wewe mwenyewe rehema hapa kwako itokangi. Na lakini wewe si alinifanya. It's something we are discussing and it's something ni mbaya. Do you know hata kuendelea kiroho ni ngumu sana kwa wewe ukiwa hivyo. Haleluya. Kama rehema na ukweli haimo ndani yako, ni ngumu sana hata kuendelea kiroho. Na hata Roho Mtakatifu kutembea na wewe ni ngumu sana. Sababu katika Waefeso inasema unamhuzunisha wakati umekaa bila hata kusamehe. Ukiwa na hikio kiuchungu, hikio kiubaya, unamhuzunisha msaidizi ambaye Yesu alisema mitume wasije wakatoka bila yeye. Sasa unaona wewe umemhuzunisha yeye. Hata kama kuna hatari, kuna vita, kuna jambo ambalo unatendewa huko, hamna vile Roho hata kuja kukusaidia, hata kufunza, hata kuonesha. Umemhuzunisha, mumekaa mbali naye. Amen. Amenyamaza maana ana huzuni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Some things are direct. We have no choice. Mwambie mwenzako you have no choice. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lazima utende kama vile Bwana amesema tutende. Tutii amri za. Tutii amri za. Na sisi mambo mazuri atatenda, maisha atatuongezea urefu wa maisha, amani. Hallelujah. Maisha ambaye haina zogo mingi because umetii. But ukianza kuwa na mambo isiyofaa, na ndio unaambiwa rehema na kweli zisifarakane nawe. Let not mercy and truth forsake thee. Mercy and truth. Bind them about your neck. Zifunge shingoni mwako. Uzifunge shingoni mwako na uziandike juu ya kibao cha moyo wako. Amen. Uzifunge shingoni na uziandike kwa kibao cha moyo wako. Praise the name of the Lord. Huo umeandika, si kuandikiwa. Bwana asifiwe. Si kuandikiwa.
Ni wewe mwenyewe uandike, ukubalishe hayo maneno yakae ndani yako. Praise the name of the Lord. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Nao ndivyo utakavyopata kibali cha akili nzuri. So shall thou find favor and good understanding. Utapata kibali cha akili nzuri. Haleluya. Utakuwa na kibali, akili yako itakuwa ni nzuri, kuelewa mambo ni rahisi, kushika mambo ni rahisi. Amen. Hata wakati ambapo uko katika kazi yako, hata unapata watu wanakuuliza, na hapo hapo ulifanyaje? Kwani wewe ulifikiriaje ndio ufanye hii? People will be asking you because utajipatanga akili yako iko mbele ya wengine, akili yako inaelewa mambo hata zaidi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unaelewa mambo hata kushinda vile watu wengine wanaelewa. Kwani Solomon si alimuomba Mungu akamwambia mpe hekima aweze kutawala watu wake? Si wafalme walikuwa wakitoka hata Afrika. Queen of Sheba wameleta mali. Wakati alikuwa na mijengo wanakata miti kwao Lebanoni wanamletea. Si ndio? Because ya ile mambo Bwana alikuwa amemfanya yeye Solomon, alimpatia hekima, akampatia favor. Kila mtu ni wafalme na wanakuja wafuate huyu mfalme, wasikie hekima ako nayo, wamuone ni namna gani. Mahali pengine hata mwingine alishangaa kupata hata wale wafanyi kazi kule wana heshima yao, wafanyikazi wa Solomon. Amen. It shocks huyu mfalme kuona, hey, even the workers wamewekwa poa. Amen. Wanakula poa maisha yao na ni wafanyikazi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndivyo utakavyopata kibali cha akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. So you shall have, in English it says, so shall thou find favor and good understanding. Not katika mbele ya watu peke yake, in the sight of God and man. Bwana asifiwe. Hata mbele ya Mungu. Kwa hivyo unatembea hata ukiwa na favor. Biblia huniambia ya kwamba Yesu alikuwa akiwa na favor mbele ya watu na mbele ya Mungu. Si ndivyo neno inasema? Yesu, he grew with favor mbele ya watu na mbele ya Mungu. Wewe ni brother na sister wa Yesu. So hiyo favor mbele ya Mungu uko nayo, mbele ya binadamu uko nayo. Wakikuona wanakupatia heshima, hata unashindwa unapewa heshima how me. Amen. But because umefuata nini? Umefuata amri za Bwana, umetii, umeziweka ndani ya moyo wako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu, you shall find favor. You shall have good understanding. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wacheni tuwe na huruma, wacheni tukubali, wacheni tutii Bwana. Wacheni tukae kama vile Yesu ametufunza tukae. Amen. Vile Yesu ametufunza, mara nyingi Mungu rudia. Ukiwa na jambo ambalo unapitia, hata kama ni uchungu ama ni kitu aina gani, hebu rudi kwa neno. Jiulize, Yesu angekuweko angefanya nini? Amen. Binti huo ukijiuliza, na kama Yesu ni yeye amefanywa hivyo, angefanya nini? Wa imagine Yesu, wale wamemsulubisha, wamemfanya hata damu bado iko inamwagika tu, ako msalabani pale. Then anaambia Baba, wasamehe Baba, maana hawajui kile watenda. Wewe ungesema samehe. Sasa hiyo ndio ungeitisha moto kutoka juu vizuri, waungue, wajue wewe ni nani, waelewe wewe unaitananga na kunakuwa na moto inashuka, si ndio? Si ufanye yani unyona menye ni muhoi ndake menya we muhoi, alafu wewe jiulize, nikijua wewe ni muombi alafu wewe umesaidika na nini? Haleluya. Hakuna kitu umesaidika nako. All you've done ni revenge umechukua, ati mimi niumie maana labda nilikukosea. Bwana asifiwe. Naye anatuambia tujae na nini? With mercy. Amen. Mercy. Nikikuangalia hivyo nijue uwe. Achana na yeye huyu. Amen. Mungu hata afadhali umwambie Mungu na akukanye na umuondokee. Amen. Lakini si wewe mwenyewe uchukulie ati ni revenge. Si vita Mungu amekwambia ni yake. Na kujilipishia si ni kwake. Why waste time fighting? Miaka yako yote kwa nini waste ukisema Ataniona, ataniona, ataniona. Si waste time ukimuita Mungu mpelekane naye zaidi. Amen. Si uwe na ombi zaidi ya kujuana na Mungu zaidi badala ya waste time na kupigana na huyo vita. Praise the name of the Lord. Because hakuna mahali unaenda. Wewe mpiganaji na wewe mnapigana. Both of you, kuna mahali mnaenda. If you have to concentrate on fighting. Amen. Namba 5.
Ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe.
Twĩhokage Jehova Yes.
Ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu soma tena.
Ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene. Mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩarĩkũrũngagĩra.
Nĩ ũrarũnga. Nĩ ũrarũnga. Soma, brother.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Mtumaini Bwana
Moyo wako wote.
kwa moyo wako wote. Praise the name of the Lord. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Si nusu. Ametuambia leo ni kumwentrustia kila kitu. Si ndio ametuambia asubuhi ya leo? Tumwentrustie. Si ametuemphasizia? Tusiambiwe alafu bado tunarudi. Ati mtumainie Bwana na moyo wako wote. Eh?
Wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Usitegemee nini? Hebu tuongeeni tu kweli leo. Seriously. Tu hebu tu wewe kuwa tu na ukweli ndani yako na maisha yako. Wewe utegemea Mungu kweli ama wewe utegemea vile unaelewa? Amen. Twaje ima. Wewe utegemea Mungu ama ile wewe unajua? Mara mingi ni hii. Si ndio? Ila mimi naona hapa ninafikiria hapana, wacha tu nifanye hii. Bwana asifiwe. Kutegemea Mungu inakuanga ngumu sana. Amen. Gumu. Gumu. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Ati nitoke tu nimemtumainia. Na wacheni niwaambie, nimeelewa kumtumainia. Si sana kwa maisha niseme kwa vitu zangu. Lakini wakati ambapo nimeambiwa enda hapa, nimetumwa. Bwana asifiwe. Saa hiyo nimetumwa mission yake, ama nimetumwa mahali niende nifanye, ama nihubiri mahali, ama nipeleke message mahali. Wacheni niwaambie. Saa hiyo mimi wa confident, sitaki kujua, sitaki kuelewa hata kama ni nini. Kama siku ile gari iliharibikia na hapa hivi panaitwaje hapa Kinungi. Sikutaka, na nikajua nikipigia msaia simu atakuja atanibeba atanirudisha nyumbani. Gari imeharibika, tumelala hapo kwa gari hiyo mpaka asubuhi kibasi. Hapo ndani kulikuwa na mgonjwa anapelekwa ati nyumbani because ako karibu kufa, akakufie nyumbani siwe expensive. Namwambia hapana, tunashuka hapo, tumeshuka tumekaa chini hapo kwa mawe hapo nje. Mimi ombea mtu pona, hata akashuka akaamuka, hata tukirudi kwenda, because sisi tulirudi tukachukua ingine basi tu kungoja hii itoke hapo. Watu walitaka kuchoma hiyo basi na kupiga conductor na gari yao wachome, choma choma. Tukaambia wacheni mambo yenu. In fact I thought probably that's why we were in that bus. Sababu mimi ndio niliwakataza na nikamwambia hiyo mambo hamwezi fanya. Mtu ombea hapo, alishtuka, tuliwacha ameshtuka, amepona na sasa na nilikuwa naenda. Ati oi, wako pamoja na watu wao. Tulilala hapo asubuhi. Asubuhi tukachukua gari nyingine, bado tukaelekea safari. Jioni saa hiyo usiku tuko pale tunaambiana nipige. Nikasema hapana, namjua. The moment ampigia atakuwa hapo within 15 minutes, Kinongi atakuwa hapo speedy. Gari zote zitamuondokea njia kama 99, akuja kuchukua wife amrudishe nyumbani. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu yeye ndiye alikuwa amemtuma, tumaini yangu yote ni kwake. Nampatia example ya one of the trips ambazo nimeenda kama nimetumwa na Bwana. Bwana asifiwe. Sikutaka kujua nini inaendelea ama nini ama ni nini. Bwana asifiwe. Kosa hiyo ndio mbio hapo tunaelekea Kitale, Kitale tutoke tuende mpaka Lodwar. Praise the name of the Lord. Lakini sikutaka kujua. Tulikaa, tukachukua gari nyingine, tukaenda on the way. Finally ndio nirudi kumwambia kile kilitendeka na mahali tumelala. Bwana asifiwe. Na the moment tulienda na tukaenda kule kote tulienda, tuliona Mungu na njia ya ajabu. But ni nini nasema? Hiyo ni example nzuri ya kumtegemea Bwana asifiwe. Si aliniambia niende? Si nilisikia na nilikuwa sure mimi sishuki na sirudi nyuma. Kama hii ilikuwa ni hivi, sababu yake sijui, lakini kule alinituma naenda na lazima niende. Bwana asifiwe. Na hakika tulienda na tukaenda safari ya ajabu, mambo makubwa ilitendeka huko. Bwana asifiwe. Kaingia huko Waturkana huko tukaomba mpaka wengine wanakimbia kwa nyumba, wanaleta wagonjwa kutoka kwa nyumba. Mimi niko busy nikiomba kumalizia, nasikia mkono imechukuliwa, pum, inarudishwa chini kwa wagonjwa. Amen. Mkono yangu wao wanakuruta mkono yake hata kuomba ube. Hallelujah. But ni hata finally tukitoka walituambia sisi mlete tu crusade tena huku juu. Kule tulienda hakuna wahubiri hata walikuwa waenda huko, sijui kama siku hizi wanaingia. Bwana asifiwe. Hata tukaambiliwa kule tutakuwa tukichukua flight faster na walikuwa na, anyway tuliambiwa mambo mengi huko. Praise the name of the Lord. But niaje nakwambia kutegemea Mungu 100%. For example, hiyo ni safari na nikamtegemea na nikaendelea kule kote, nishaenda kwa safari ya Mungu, tegemeo imekuwa ni yeye. Niki ni yeye amenituma, sio? Sasa nitajitegemeaje mimi mwenyewe? Yeye ndiye anaenda kufanya, mimi tu ni kitu chake cha kazi. Amen. Now, maisha yetu, hiyo ndio the most important thing. Hiyo ndio anataka umtegemee fully. Amen. So haijalishi kile unapitia, kama vile haikujalisha kama basi imeharibika, tumesimama tuko Kinungi usiku mzima, hatari, hata watu wanapita hapo wakituambia tuwe careful, tuingie kwa basi, tusijaribu kutoka, kuna wakora, bla bla, mambo mengi. Bwana asifiwe. Ni Kinari? Okay, Kinari. Bwana asifiwe. So ndio mambo, so listen, maisha yako hivyo ndio Bwana anataka umtegemee. Ndio utapewa ripoti, daktari amesema. Ndio utapewa ripoti, hii makazi imeharibika. Ndio utaona hii hakuna kitu inaendelea, mambo yako imeharibika, watoto ndio hiyo, school fees hakuna, nyumba mnafukuzwa, mambo mengi inaendelea. But Bwana anataka all the time umtegemee yeye. Bwana asifiwe. Unatoka ukimwambia Baba, sijui mimi kile unataka na mimi. Naenda kama mtu wa kawaida kutafuta maana uniambia modo utararuta wira ndageke atia akarie ndathi kwira nowe Mwathani niwe ndatũma kũ. Bwana asifiwe. Baba, hawa ni watoto wamefukuzwa nyumbani, wako nyumbani, sina pesa, lakini kumbuka wewe ndio tegemeo na egemeo langu, na mahali utanituma Baba na mahali utaniongoza Baba, nitaenda. Haleluya. But all the time tegemeo ni yeye. Amen. Tukiweka fikira na uanze kuona ni wewe, most of the time hata mtu huisha mikono, hata miguu isha, unashindwa hata na kufanya kazi, unashindwa hata na kuchukua hatua, si ndio? Because unajiuliza, na mimi sasa next aje? Mi sijui, siwezi, sitaweza. Hakukuambia ni wewe utaweza. Amen. Sio wewe unaweza. Akikubeba kwa mkono wake, si kila kitu ataweza. Bwana asifiwe. Anajua vile atafanya, anajua mahali atafungua mlango. Mimi sijui ni wapi Bwana utanifungulia mlango, lakini mimi naamini nimetoka na ninajua nitapatana na wewe katika hii njia. Amen. And the moment utajua kumwamini yeye na kumtegemea, wana wa Bwana, I can assure you, kama vile amenena nasi siku ya leo, hakuna jiwe itasimama tena. Bwana asifiwe. Mimi naamini vile amesema leo, it's a done deal. Na tusisahau na tusicheze na usichukue ni mzaha. Amen. Usichukue ni kama mzaha. Amenena, amesema, usiangalie situation yako. Amen. Usiangalie vile uko. Anasema trust in the Lord with all thy heart. Lean not unto thy own understanding. Umesoma na Kiswahili?
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Kwa moyo wako wote. Amen. Tegemeo la akili tuondoe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because sisi uona hii kitu, unaona hii ndio nzuri, hii nataka, huyo niwe, huyu anaweza. Unajua ni akili zetu. Praise the name of the Lord. Twirage Mwathani, wendi waku wike atia? Thy will and only thy will be done. Hivyo ndio Yesu alituambia tuwe tukimwambia nini? Mapenzi yako, mapenzi yako peke yake na itimie. Amen. Na the moment Achilia yeye, mambo makubwa tutaona katika maisha yetu. Tuendelee. Anasema nini namba 6?
Katika njia zako zote
Katika njia zako zote mkiri yeye.
mkiri yeye,
In all thy ways acknowledge him. Na atafanya nini?
naye atayanyoosha mapito yako.
Ah, hallelujah. In all thy ways acknowledge him. Si ati kwa sababu amefanya hii tunampigia ngemi, amenifanyia. Zingine zisipo, sasa tena umeinama roho. Haleluya. Tumeamua katika njia zako zote mkiri yeye. Na Gĩkũyũ rauga ati
Mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩarĩkũrũngagĩra.
Mĩthiĩre yaku yo, katika njia zako zote mkiri yeye. Acknowledge him. Haleluya. So ukiona hata kama ni pagumu, mwambie ni asante Bwana, kwa kuwa kama ungetaka hili jambo ungeondoa. Haleluya. Thank him in everything, in all things. Biblia imeniambia katika mambo yote mwikifanya nini? Mshukuru. Amen. Sivyo ndio neno limetuambia? Katika mambo yote tufanye nini? Tumshukuru. So hata kama ni jambo aina gani unapitia, hata kama ni jambo gumu namna gani unapitia, tell him thank you. Praise him. Si walikuwa wanamwimbia wakiwa jela? Si walikuwa wanamwimbia wakiwa ndani ya moto? Amen. Si walikuwa wanamwimbia? Mungu alikuwa ufanya nini? Alikuwa uja na anafungua njia mahali palikuwa hapana njia. Why? Because katika kila kitu walimuacknowledge yeye, walimkiri yeye. Katika ugumu aina yote walimkiri yeye. Katika vita aina yote walimkiri yeye. Bwana asifiwe. Naye wakati ambapo walikuwa wakimkiri kila mara, whenever they acknowledge him, yeye huwa anafanya nini? Ana direct path zao, anafungua njia, anatengeneza njia mahali palikuwa hapana njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali hopeless, mahali mtu atata kuuliza, ai, na wewe hapo mahali ulimanejaje? How comes ulipita aje? Wewe ati umepata job huko? Kwani unajua mtu huko ndani? Haleluya. Hapana, wewe kuna mtu alikupeleka. Usi uliongana. Haleluya. Nobody will ever believe. Hakuna atakaye amini. Bwana asifiwe. Ya kwamba wewe ni ku acknowledge, ume acknowledge Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kwa hivyo, in all ways acknowledge him and he shall direct thy paths. Number 7.
Tigaga kwĩona we ta wĩ mũũgĩ, ĩtigagĩre Jehova, ũthemage maũndũ marĩa moru.
Number 8.
Na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya, na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigu.
Hallelujah. Soma tena.
Tigaga kwĩona we ta wĩ mũũgĩ, ta wĩ mũũgĩ.
Taweke. Atotiga kuona taweke.
Tigaga kwĩona we ta wĩ mũũgĩ, ĩtigagĩre Jehova, ũthemage maũndũ marĩa moru.
Yes. Yes. Yes.
Na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya, na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigu.
Oh, hallelujah. Soma kwa Kiswahili. Oh, Swahili. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye ataonyosha mapito yako. Praise the name of the Lord.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Bwana asifiwe. Atusiwe nini?
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana
Machoni pako mche. Fear him.
ukajiepushe na uovu.
Depart from evil. Amen. Bwana asifiwe. Fear of God is the beginning of hallelujah. Kumcha Bwana, kumwogopa Bwana, hapo ndio mwanzo wa hekima. Amen. Na ndio tunaambiwa tuchunge hizo njia, kwa sababu katika kuchunga na kuogopa na ukitenda yale unatenda na ukienda vile unaenda, ukiwa saa yote ni Bwana unaogopa, na nikitenda haya namfurahisha Bwana, nikienda na hiyo njia Mungu ananiona aje, nikitenda haya kweli Baba anafurahi. The moment utamcha na huo ukimcha Bwana wakati wote, Tuondoke katika hekima machoni petu. Bwana asifiwe. Tuondoke katika uoga. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusiwe mwenye hekima machoni pake. Tumche ukajiepushe na uovu. Koguo reke tweherie ũũgĩ witũ. Be not wise in their own eyes. Tunajuanga, tumejua, tumeelewa. Ninajuanga mengi. Nina reasonings 100. Hapa tukakaa hivi tu discuss hapa mambo tu openly. Kila mtu na reason. Lakini hapa, lakini mimi nafikirianga hivi, lakini mimi sinaonanga hivi. Hapana, lakini hata huyu anakuanga, lakini hata hapa unajua tuna reasoning zingi sana. Hekima zetu tunaambiwa tuondoe kujua kwetu. Bwana asifiwe. Tumche Bwana, tumuogope Bwana. Bwana asifiwe. Naye atawaonyesha nini? Be not wise in thy own eyes. Fear the Lord. Depart from evil. Let us depart from evil. Tweherere uovu. Amen. Mwambie mwenzako, ondoka kwa mabaya, jiepushe na uovu. Mwambie jiepushe na uovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the name of Lord. Mwambie jiepushe na uovu. Wacheni niwaambie jambo moja. Unajua hata saa ingine uovu mwingine unajipatana tu umeingiana, tumepitana tukutane hapa na brother Peter hapa. Mambo ile kwanza tutaongea. Tutaharibu, tutoe mtu nguo, tumvunje vunje, tunene, tutoanishe. Unafikiria hiyo ni jambo nzuri? Ni jambo nzuri kweli? Na wewe unafikiria mko sawa? Haleluya. Wewe unaweza ona kama pia uovu ni wale wako na tabia zingine na uko nje. Kuna mambo zingine kama hiyo hata kuketi, hakika ukitoanisha mtu hapa unadhani bado ni mambo mazuri. Huo ni uovu bado. Amen. Bado huo ni uovu. Mambo mingi sio faa, vita mingi, ubaya mwingi, maundo, mauongo, zingine ni mauongo hata. Wengine tudanganyane, Bwana ameniambia, hujaambiwa. Ni vile tu nafikiria ili unione ni kama niko na God sana. Ni sio uongo, hata kucheka dada. Tunaona hata kwa matendo. Bwana ameniambia, unajua niliona Mungu anasema hivi. A lot of things that are not good, they are wrong. Ni uovu mbele ya macho ya Mungu Baba. Amen. Bwana asifiwe. Then with time unaona mambo inaanza kuharibika kwa maisha yako. Unashindwa ni nini? Ni drama ya sioni. Na huku ndani hujawacha uovu, hujawacha mambo, hujawacha uongo. Na naleta kitu ambaye wewe unadhani ni rahisi sana ama unadhani ni kitu ambaye ni kidogo. Hello? Unaweza dhani uongo, kusengenya, kuinukia ni kitu kidogo sana. But in the eyes of God is wrong, isn't it? Bwana asifiwe. So ni mambo mengi ambayo saa ingine si ujipata tumeingiana nayo. Wewe unaweza sema huyo ameenda kuiba, anafanya mabaya. Huyo vile udharia amefanya mabaya. Huyo kwa pombe, huyo kwa drug, mabaya. Na mengine mengine madogo wewe unafanya unaona ni kana kwamba Mungu haoni hiyo. Bwana asifiwe. Na mara nyingi hiyo ndio inakuletea shida. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wacheni wana wa Bwana, turudi kwa Bwana tutembee na yeye. Mimi nataka vile tu mimi nimebarikiwa leo, mimi naenda kuchukua kilicho changu. Bwana asifiwe. Mimi mtu asiniletee wandana, mtu asiletee mambo ifai. Amen. Mimi nataka kutoka siku ya kimawe kimeondolewa. Niende Radhi Heights. Mtaniona. And I'm receiving, mimi nimereceive yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi shida yako wewe. Si tumepewa wote? Ni wewe ujishikie na mimi nijishikie. Maubaya tuondoe. Muondokee huyu akikuleta mwambie wewe. Juzi tukiongea hapa wiki tena watu wakacheka hapa niliwaambia. Akikuletea uhoro, muone na pale kwani palikuwa na nini? Wameongea hapa wewe unasema na hii shamba huyu mama upanda nini? Si wako na maneno yako, wako na maneno ya mwingine, wanatoa mwingine manguo hapa, wako na mshene. Wewe pia unachukulia style zingine. Waonyeshi wapi, lakini umeondokea uingiane na yale maneno. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati be not wise in thy own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Number 8, itakuwa nini?
Itakuwa afya mwilini pako
Afya mwilini pako
na mafuta mifupani mwako.
na mafupa na mafuta mifupani mwako. Bwana Asifiwe. Kwa hivyo the moment umeondokea mabaya, the moment umeondoa kujifanya uko na hekima, uanze kutembea kulingana na mapenzi ya Bwana, inakuwa nini? Afya mwilini pako. Praise the name of the Lord. Afya mwilini pako, unaanza kujipata mwili unaanza kuwa na afya. Halo, mafuta, mifupa, tule mahende. Najipata mahende, miaka imeenda na unaona bado uko straight. Kati sichana wengine najuaga hapo miaka na wako straight wanatembea poa. Amen. Bwana asifiwe. Miaka na bado mtu anaenda straight. Marigagwo haya. Kaota koraga. Ila kora. Haleluya. Mimi natembea na Bwana, namuogopa Bwana na mtii, natembea na sheria yake, nimeweka, nimebeba vizuri. Mafuta inawekwa mafuta. Dundi. Mafuta. Amen. Haleluya. Tunasimama poa. Watu wanashinda ni wote. Haleluya. Tunaambia si food, si football. Yehova. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimemtii, ninamuogopa yeye, nasikia yeye, nafuata yeye, nafuata maneno yake. Sijiweki ni kama mimi na hekima sana kujua kwangu. Kujua kwa wanadamu ndio kumefanya mara nyingi wapigwe. Hata tukiangalia Biblia vile tunaendelea tukisomeshwa, hata vile tunaona mara nyingi ni mtu mmoja huja na maneno ati ameenda huko mlimani kufanya nini? Hebu tutengenezeni Mungu wenu nyinyi, leteni dhahabu wewe. Aaron, shika hizi dhahabu zetu, tengeneza Mungu wetu. Huyu ndio Mungu wetu. Unajua ni hekima zao. Haleluya. Wakumezwa hapo, wakukufa. Hekima walizisimamisha tu hekima twao. Kwisha. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na ni kufuatilia hekima za wanadamu. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga.
Ati
Tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ĩrĩa wonaga.
indo iria wĩ nacio.
Hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku no maiyũre bũthi, nacio itumbĩ ciaku ciyũragĩrĩre ndibei ya mũhihano.
Soma kijana.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Heshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thy increase. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo ambalo ni wazi, hilo ni jambo ambalo Bwana amenena. Ni jambo mnahubiriwa every day, na hiyo ndio maana tushindaki tukiemphasize hapa. But it is obvious. Amesema, ameshatuambia. So sio lazima ushinde ukiambiwa honor him with all your substance. Honoring God with all your substance is from inside. Ni kitu inatokanga hapa ndani. Sio lazima uambiwe wewe fanya hivi, malimbuko yako ya kwanza, first fruit yako, nini yako, tithe yako, offering. You see, honoring, kuona Mungu, ona ni yeye unaona, si mwanadamu. Ni yeye. It's got nothing to do with mtu, ni wewe na yeye. Bwana asifiwe. And the moment utaelewa ni yeye, wewe na yeye in life, mambo mengi sana ya maisha yako itafunguka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. He does things wewe mwenyewe huwezi fikiria. I've seen it. Mimi nimeiona kwa njia yangu, kwa maisha yangu. I've seen him opening doors I didn't think they can open. Amen. Nimeona mimi akifanya mambo I didn't expect. Kitu hata saa ingine unapiga magoti kumwambia asante, badala ya kupiga asante unalia. Lord, me ndakuwe morie Ngai. Amen. Bwana asifiwe. Because kona iria ciumaga huho Mwathani nĩ arahũraga akagithia andũ kuria marĩ nĩ ũndũ waku. Amen. Uona ukifanya nini? Imeamua kufanya nini? Mheshimu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. First fruit yako ndio yako. Heshimu Bwana. Don't heshimu mwanadamu. Don't heshimu anybody. Never do it kwa sababu ati heshimu. Mwambie Baba nafanya hivi kwa ajili nimejua wewe ni Mungu na ni wewe umenibariki. Amen. Na hakika Bwana hutenda makuu na hutenda maajabu. I saw it one day in a simple way, and I think one day niliwaambia hapa. A very simple way. Maana tukuwa na stima, tukuwa na nini, tulikuwa tumeishiwa ile tu proper. Wewe proper.
Alikuwa anaenda anafundishanga tu anafundisha ka tuition kadogo, so moja mbili, kanalipia watu fare ya kwenda shule. Bwana, otherwise food na everything ilikuwa ni miracle. Miracle. Kula yetu ilikuwa ni miracle. That time kila kitu ilikuwa imeenda, TV kuisha nini, fridge kwanza kuna nothing. Stima, the network bill, sina pesa. Nimeenda kutafuta. Siku ndio niliwaambia nilikuwa nataka kujitupa kwa lori Muthaiga Road. Nijiue. Who's that? Hallelujah. Nilisimama Muthaiga na ngoja nivuke niende pande ile nyingine, pande ya kwenda Kiambu. Kaona kilori kinatoka pande hii. Kitipa dada yako hiki haurudi. Nimechoka bwana. Bwana asifiwe. Nyumba miezi mwaka unaenda hakuna food zero. Sasa nimeenda kutafuta mali pande hii ndio stima sasa ndio hiyo imeletwa. It was 1,000 and something. It was almost 1,000. I think it was 1,200 or something. How much was it? I think so. I can't remember. Nimeenda nimetafuta doa hakuna. Kile nimepata ni 500. Sasa nikauliza sasa hivi 500 inaenda kulipa stima. Hatuna kitu kingine ile imebaki, angalau ka stima tuwe ule anaenda once in a while na wendi shule at least wanaweza kusoma. Juu msaida pale alishatupwa nje ya uni, huyu na yeye anaenda na amemaliza at least anatafuta katuition na anafundisha analipwa so. Hii 500 nikashinda sana naenda wapi nayo? Nikaenda kwa ministry nyingine kwa mzee mwingine, he passed on, Elijah. Nikaingia, niliangalia, nikachukua bahasha. Five sock. Niko na fare hapa, nitaenda ninunue, I don't know what I plan to buy, I think kwa duka, I think kulikuwa na deli na maziwa hapo tu anyway. 250 nikaiweka kwa bahasha. Ila mwana nitaruta tithe ya kwa in advance. Tithe. Anaongea kuhusu kutembea na God, honoring him. I honored him what I didn't have, but I gave him tithe top in advance. Ni ndaruta tithe ya mbeca icio mwathani niĩ ndiũĩ in advance. Oh, si ati ni kufunzwa, ni ile kuzungua tembea na Mungu mpaka sasa unaanza kunegotiate na yeye. Tithe ngeana unagetia 250 ngetigwo ihinge fair. I think sijui kama nilifika na mia ngapi kwa nyumba hapo, kwa duka ilikuwa hapo nikanunua. By the time nafika kwa nyumba I had nothing. 20 bob I think ndio ilikuwa. Asubuhi nilipofika nikiosha nguo wao wakitoka toka, nikamwambia wacheni niwaambie. Huku mjue vile tafanya stima iko inakuja kukatwa, hakuna pesa za stima. My dear girl pale Wango akaenda tao, akapita electricity house. Sio tulikuwa tumetoka Nairobi tushakuja pande nyingine. Akasema lakini mami si alikuwa amesema kuna bill, kuna deposit yake huku. Akaingia akauliza deposit kama iko, kama kuna tunaweza chukua deposit. You are the one who went and found out the deposit. Akaambiwa tumetuma hii check lakini box nilikuwa nishatoka bank, nishatoka everywhere. So wherever it's going it's coming back to them. Sema hii tumetuma mara nyingi, kuna pesa hapa. Ilikuwa 2000, 25 I think.
Sababu tulikuwa tujawahi chukua deposit ya South C.
Ya sababu hiyo ilikuwa ya sauti. So akakuja na saa hiyo asubuhi nimemwambia mjue huku stima ina, mwende mtafute kule mtapata mkuje. Sasa she came back akaniambia, mama, deposit ya South bado iko, enda uchukue. Nikamwambia nilipatiana kwa kanisa ngapi? 200 and ile pesa iko huko ni 2, I think it was 25, I think almost 25 there. Hallelujah. Mimi asubuhi nilienda na bili ya huko. Kauza, hebu niwaulize. Mnaweza lipa hii bili ya ingine na hizi deposit? Wakaniambia no problem. Basi hiyo pesa yote wekeni kwa hii account, tuwe na credit huko mpaka siku ile itaisha. Amen. Na hivyo ndio hiyo bill tulilipa. Hiyo ambayo ilikuwa imenisumbua proper. Honoring God na what I had. Amen. So nawapatia story tu kidogo. Kalai kushinda nikisema mengi, but I've seen. Nimeona Mungu na njia zingine ambazo nimeona mimi mazao yake. Bwana asifiwe. So when akisema hivyo, I know because I have experience of doing that. Na si kitu moja, ni mingi, ni zile tu sitaki kushinda nikiongea. Bwana asifiwe. So anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa yako ya mwanzo Yako yote. Ilifika mahali mwenye nyumba alikuwa akituuliza kwani amtumiangi stima? Juu sasa bili yetu ni credit throughout. Hakuna fridge, hakuna, I think TV ilikuwa isha noki, fridge kuisha. Hakuna vitu za stima tulikuwa tunatumia. So hiyo pesa ilikaa. Praise the name of the Lord. So nini nasema? So shall thy barns be filled with plenty and thy press shall burst out with new wine. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Hallelujah. He knows how to bless. Anajua watu wake, anaelewa roho yako, anakujua vile waufikiria, anajua kama unamheshimu ama unamuinua ama what is he saying in Swahili? Mheshimu kwa mali yako, kama unamheshimu yeye, sio mwanadamu. Haleluya. Hebu tujueni kutembea na Mungu ni kusema nini. Siku ya leo tutokeni hapa na hekima. Praise the name of the Lord. Siendi sana, hebu soma 11 na 12. Tumebakisha 11 12 tumalize.
Mũrũ wakwa, menya gũgatirika ihũra rĩa Jehova.
Menya gwatirika kĩ?
Ihũra rĩa Jehova, kana ũnoge nĩ kũrũithio nĩwe.
Igua rĩngĩ, tathoma rĩngĩ o kahora.
Mũrũ wakwa, menya gũgatirika ihũra rĩa Jehova.
Menya gũgatirika kĩ?
Ihũra rĩa Jehova,
Tondũ tũtiendete gũkanio kana kwĩrwo.
kana ũnoge nĩ kũrũithio nĩwe.
Kana ũnoge nĩ gwĩka atĩa?
Nĩ kũrũithio nĩwe.
Tondũ tũkenaga baraka baraka, no kwĩrwo kũrũithio tũtiende. Endelea. Soma.
Nĩ gũkorwo Jehova arũithagia ũrĩa endete, ũrĩa endete, o ta ũrĩa ithe wa mũndũ arũithagia mũriũ o ũcio akenagĩra.
Arũithagia ũ? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tusome na Kiswahili.
Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana,
Mwanangu, usije ukadharau.
wala usione ni taabu kurudiwa naye.
Usione tabu kufanya nini? Yeye uturudia kwa sababu ametupenda. Amen. Hapendi hata mmoja wake akipotea. Yeye husema ona ndakenagio nĩ gĩkuũ gĩake kĩa mũndũ mwĩhia. Bwana amekupenda na upendo wa ajabu. Na ndiye anasema mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni tabu kurudiwa naye. Praise the name of the Lord. Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Praise the name of the Lord. Mwana ambaye humpendeza mzazi, mzazi hufatana na yeye proper, asije akapotea. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo ndio Bwana anatenda nasi. Bwana wa Bwana, wacheni tumuogope Bwana, wacheni tumtii, wacheni tunyenyekee pale kwake. Tusijiongoze sisi wenyewe na kujua kwetu na fikira zetu. Tusienende na mambo ya hasira na ubaya. Tuende na kuwa na watu wa kuhurumiana, kupendana. Bwana asifiwe. Tutembeleeni katika njia ambayo yeye Bwana anataka. Na tumeambiwa ya kwamba ni unofu katika mifupa yetu, ni miaka imebarikiwa, ni miaka tuko na nguvu, ni miaka na favor mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. There is a lot at stake. Amen. Ni mengi ambaye sisi hupoteza kwa kuto kumuogopa huyu Mungu, kwa kuto kutembea na kumfikiria yeye, kwa kuto kutembelea katika hekima iliyo yake. Harĩa ũtarĩ na ũgĩ mwĩrage baba, he ũgĩ, he ũmenyo, he ũtaũku, nĩ ndĩrenda gũtwarana nawe. And if you say it ukimaanisha kutoka kwa moyo wako, atakupatia hiyo hekima, atakufunza, atakuonesha, atakuelekeza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ili tuwe watu wa kubarikiwa hii dunia, ili tuwe watu ambaye wako na nguvu, watu ambaye hawana kupotelewa na mambo ya ulimwengu kwa sababu ya kuwa sisi ndio tumemuondokea Mungu Baba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuangalieni vile Yesu ametueleza. Tuangalie vile Yesu alitaka nasi. Let us follow Christ. Now we shall be blessed people in this world. Bwana asifiwe. Ni mengi Bwana ametuwekea. Ulimwengu ametupatia. Si ametuambia hapa twende tutawale. Si tumeambiwa twende tuchukue zile zilizo zetu. Haleluya. Si tumeotolewa katika zile mapango adui alikuwa ametutupa. Anafanya hivyo kwa sababu ametuchukia? Si anafanya hivyo kwa sababu ametupenda. Amen. Wacheni tuchukue kile kilicho chetu. Wacheni tusimame katika pengo ambalo Bwana akitutazama anataka kutupata.
Maana for sure neno limeniambia yeye husikiza utakatifu wake na yeye hukuja kuutazama. Amen. Yeye husikiza utakatifu wake na ukuja kuutazama. Wacheni tuwe tukiwika, ukisema tu Yesu anajua utakatifu ameitana, wanateremka kusaidia utakatifu. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Simbarikiwe na Jehova watendee mema. Hakika tukipokea kile ambacho ametupokeza siku ya leo, sidhani, I want to believe in the mighty name of Jesus, hakuna anaenda nyumbani kama vile alikuwa amekuja. May God bless you all.